Nikashtuka sana kumwona Dr. Luke ameanguka chini. Lucy akageuka, akapiga hatua kumsogelea, akainama kumwangalia pale chini alipoanguka. Nikajiuliza, kwani Dr. Luke alifanya nini kilichopelekea huyu mama kufanya aliyoyafanya? Mbona ameanguka na kupoteza fahamu baada ya Lucy kumwambia kuwa ataeleza watu ni kwa nini alifanya aliyoyafanya? Lucy akawa amemuinamia dokta huku anamuita. Akamuita mara tatu, lakini dokta hakuamka. Yule mama akainuka akachukua faili mezani kwa dokta, kisha akawa anampepea. Nikajiuliza niingie nikamsaidie au nifanye nini? Nikatafakari, nikajiambia ngoja niingie. Nikafungua mlango wa ofisi ya Dr. Luke, nikaingia. Kuingia, Lucy akashtuka aliponiona. Akaniambia, ni wewe, umenishtua sana. Nikamuuliza vipi? Akaniambia ameshtuka huyu, ameanguka na kupoteza fahamu, lakini atakaa sawa tu, ngoja tumpepee, nisaidie kufungua vifungo vyake vya shati na mkanda wa suruali. Basi nikafanya alichonielekeza yule mama. Nilipomaliza akaniambia mvue na viatu pia. Nikamvua Dr. Luke viatu. Lucy akasema huyu bwana anajifanya jasiri sana, lakini ni dhaifu, hana ujasiri wowote. Nikamuuliza ni nini kilichomshtua mpaka akaanguka. Yule mama akasema utajua, usijali, baada ya muda si mrefu atakaa sawa. Nikamwambia uliniambia nikija kumweleza Dr. Luke kuwa nilitongozwa na Atu na akanipa penzi, na kumbe Atu ni mtu mzima, sio msichana. Halafu nikimtajia alama ya tatuu ya kobra na mshono kitovuni, basi nitajua yote nisiyoyajua. Nimekuja nimefanya hivyo, lakini hakuna chochote nilichojua. Hiyo haitoshi, nimeingia humu, nimemkuta dokta katika hiyo hali. Nimekuuliza ni nini kilichomshtua, unaniambia nisijali, nitajua kila kitu. Nashindwa kukuelewa. Lucy akacheka, akaniambia tatizo lako una pupa ya kujua. Nisikilize vizuri, siku zote kujua kunahitaji subira na utulivu. Ukitaka kujua kwa pupa, huko sio kujua, huo tunaita umbea. Nilikwambia taratibu taratibu utajua. Nikamkatisha yule mama, nikamwambia sikiliza, nilikuwa hapo nje, nimesikia mazungumzo yenu yote, wewe na Dr. Luke. Nimesikia kila kitu na ninajua Dr. Luke ameanguka na kupoteza fahamu kwa kuwa ulimwambia utaeleza watu ni kwa nini ulifanya uliyoyafanya. Kwa sasa tumuinue, tufanye utaratibu tumpeleke hospitali. Lucy akaniambia, mwanangu, mimi namjua huyu baba kuliko mwanamke yoyote hapa duniani, kuliko hata mama yake mzazi. Huyu ni mwanaume ambaye alinipenda sana, alinipenda mpaka nikawa nachukia kupendwa. Ushawahi kupendwa mpaka ukachukia unavyopendwa? Basi ndiyo mimi. Ilinitokea jinsi nilivyokuwa napendwa na huyu baba. Sikiliza, huyu kilichomwangusha ni woga, ni woga wa watu kujua udhaifu wake. Kwa shauku nikamuuliza udhaifu gani? Yule mama akaniambia utaujua wala usihofu. Kiukweli yule mama alikuwa ananikera sana jinsi alivyokuwa akinisubirisha kila nilipokuwa nikimuuliza swala lolote nililotaka kujua. Basi kwa hasira nikawa nimenyamaza. Yule mama akawa anaendelea kumpepea Dr. Luke, mimi nikawa nimekaa tu na muangalie jinsi anavyompepea. Ukimya ukatawala mule ndani kwa dakika kadhaa. Kisha yule mama akasema, huyu ataamka tu, atakapoamka nitamalizana naye hapa hapa. Nikamuuliza utamalizana naye kivipi? Yule mama akaniuliza, Lino, una miaka mingapi? Nikamwambia 24. Akaniambia kwa huo umri wako ulionao na kuzaa bila shida yoyote, nataka nikupe somo kuhusu mwanamke. Ukiona mwanamke amekubali kujitangaza kuwa amekupa penzi wakati hajakupa, au amempa mtu penzi wakati hajampa, ujue kuna kitu cha thamani zaidi ya mwili wake anakihitaji. Kwa bahati mbaya, wanawake wengi wa zama zenu hawajui thamani yao, na hali inazidi kuwa mbaya. Kadiri vizazi vinavyozidi kusogea, mtapata tabu sana nyinyi wanaume wa baadaye. Ghafla Dr. Luke akazinduka. Yule mama akaniambia mshike huko. Basi mimi nikamshika bega la kushoto, yeye akamshika bega la kulia. Tukainuka naye kumuinua na kwenda kumkalisha kwenye kiti chake cha pale ofisini. Alipokaa, yule mama akamuuliza, unajisikiaje? Dr. Luke hakujibu swali aliloulizwa na mtalaka wake. Badala yake akauliza, huyu amefuata nini hapa? Aliuliza hivi akininyoshea kidole. Nikamwambia nilikuja kuangalia funguo, lakini kabla sijamaliza kujieleza, yule mama akanikatisha. Akasema kumwambia Dr. Luke, usiogope, huyu mimi ndiyo nimemuita hapa, na nimemuita ili nijue ni jinsi gani nafanya kile nilichokueleza kuwa nitakifanya. Dr. Luke akaanza kuongea kwa kulalamika huku analia. Akasema, Lucy, kwa nini unataka kuniua? Kwa nini lakini? Kwa nini unakosa huruma? Yule mama akamwambia, mimi ndio nakosa huruma? Mimi ambaye niliamua kuachana na wewe na kuendelea na maisha yangu bila hata kukutafuta, ndio nakosa huruma? Na wewe ambaye uliamua kunitangaza kwa watu kuwa mimi ni malaya, mimi ni muovu wa kiwango cha kimataifa, ukaona haitoshi, sasa umeamua kufanya tafiti kabisa, tafiti ambayo mpaka sasa sijui una lengo nayo gani. Nisikilize Luke, tafiti yako ilikuwa inahusu wanawake, ndio maana ulimtafuta huyu kijana akawatongoze wanawake katika mazingira yote ambayo mimi nilitongoza wanaume. Sasa swali langu kwako ni moja tu, kwa nini umeamua kufanya hii tafiti? Dr. Luke akaniambia, kijana, hebu tupishe, tuna mazungumzo. Yule mama akasema, hapana, huyu kijana ni sehemu ya mazungumzo yetu, kwani huyu si ndio ulimtuma kwenda kutongoza wanawake katika mazingira yote ambayo mimi nilitongoza wanaume? Sasa kwa nini unamtoa kwenye mazungumzo yetu kuhusu tafiti unayoifanya? Dr. Luke huku akifuta machozi kinyonge akasema, Lucy, hivi vitu ni vyetu mimi na wewe. Lucy akamwambia Dr. Luke, sikia, mimi sina muda wa kupoteza, naomba unijibu nilichokuuliza. Kama hutaki kujibu, basi mimi niondoke zangu. Kumbuka nilikuwa nimeshaondoka, lakini ulipoanguka na kupoteza fahamu ndio nikaona nirudi. Sasa umeshazinduka, kama hutaki kujibu nilichokuuliza, mimi niende. Nimekuuliza tafiti unayofanya ni kwa nini unaifanya? Dr. Luke huku akiniangalia kwa aibu akasema, ni tafiti kwa ajili ya kuwajua wanawake. Yule mama akamuuliza, halafu ukishawajua? Dr. Luke akasema, yani nilifanya hii tafiti ili nikamilishe kitabu changu ninachokiandika kuhusu wanawake. Lucy akamuuliza, kitabu chako kuhusu wanawake kinaitwaje? Dr. Luke akasema kinaitwa Dekio. Lucy akacheka sana, kisha akamwambia Dr. Luke, jina tu la kitabu chako linaashiria kuwa hujawaandika wanawake kwa uzuri. Sikia, ni vizuri sana kuandika kitabu kuhusu kasoro za wanawake ili wanaume watakaosoma wawajue wanawake. Lakini Luke, huoni utakuwa umependelea? Kwa sababu kama wanawake walivyo na kasoro, wanaume na nyinyi mnazo kasoro. Na kwa kuwa wewe umetaka kuandika kitabu kwa kutumia matukio niliyoyafanya, basi itabidi kitabu chako hicho hicho tuandike kuhusu wanaume pia, ili wanawake watakaosoma waweze kuwajua wanaume. Na kama nilivyosema, kwa kuwa ulitumia matukio yangu kama kasoro za wanawake, basi utatakiwa kutumia matukio yako wewe Luke, ambayo yalinisababishia mimi nikafanya matukio niliyoyafanya. Haya utayaandika kama kasoro za wanaume. Dr. Luke akainamisha uso wake chini. Yule mama akasema, Wanawake wanateseka sana, wanateseka mno. Hawasemi tu kwa sababu wana vifua vya kubeba maumivu. Kuna hekima kubwa sana mwanamke kupewa kifua cha kuhimili manyanyaso, mateso na ubinafsi wa mwanaume. Wanaume hawana vifua hivi, na ndiyo maana mwanamke akimfumania mwanaume anaweza kumsamehe na wakaendelea na maisha, lakini kinyume chake, kama ni ndoa lazima itakufa. Yaani mwanaume hasamei. Yule mama akaendelea kusema, akasema humu ndani tupo watu watatu tu. Huyu Lino atakwenda kuwa shahidi wetu. Dr. Luke akasema kumwambia Lucy, huyu kijana anahusika nini na mambo yetu? Mbona unataka kunivua nguo Lucy? Lucy akamwambia, huyu kijana hakuna asichojua, anajua kila kitu. Dr. Luke akasema, no way Lucy, huyu ni mwanafunzi wangu. Lucy akasema, najua, ila kama uliona anafaa kutuma kwenda kutongoza wanawake katika mazingira tofauti tofauti, basi anafaa kuwa shahidi yetu. Lino, kitabu anachoandika mwalimu wako kitaitwa Dekio kama alivyokusudia kukiita, lakini itabidi kionyeshe udekio wa wanaume na udekio wa wanawake. Nataka Dr. Luke aeleze jinsi wanawake wanavyokosa furaha. Mimi kwa shauku nikamuuliza kivipi? Lucy akasema, ngoja nikueleze kuhusu mimi na Dr. Luke ndio utanielewa. Dr. Luke akainamisha kichwa chake akakilaza kwenye meza yake huku akisema, Lucy, umenivua nguo. Yule mama akasema, mume wangu wa kwanza alikufa ghafla kwa ajali, lakini mimi nilikuwa nina kasoro, kasoro ambayo binafsi sikuwa nikiiona kama ni kasoro, na mpaka sasa siioni kama ni kasoro, lakini Luke na wanaume wengi wanaiona kama ni kasoro. Sasa kutokana na ile kasoro yangu nisingeweza kukaa bila mwanaume hata kwa siku mbili tu, nisingeweza. Na ndio maana siku ile ile ya mazishi ya mume wangu nilimtongoza huyu baba. Luke alikuwa ni mfanyakazi mwenzake na marehemu mume wangu. Hawakuwa marafiki, ila tu walikuwa wakifanya kazi pamoja. Na mimi sikutaka kumtongoza rafiki wa mume wangu, hapana. Ndio maana nilimtongoza huyu Luke, na nilipomtongoza nilimueleza wazi kwa nini nimemtongoza, tena katika siku ngumu kama ile. Nilipomueleza sababu alishangaa sana, lakini akakubali, na nilimpa penzi siku ile ile ambayo ilikuwa ni siku ya mazishi ya mume wangu. Huyu bwana alifanya kazi kubwa kidogo siku ile. Nikaona nimepata mtu wa kunifanya nifurahie maisha, lakini mambo hayakuwa kama nilivyofikiria. Yule mama akaanza kulia, kisha akaniambia, Lino, sisi wanawake huwa tunapovunja ungo tunapewa mafunzo mengi sana kama wanawake, na miongoni mwa mafunzo yetu ni kumjua mwanaume hasa kwenye tendo la ndoa. Na kuna jamii nyingine somo hili ndio huwa somo kubwa zaidi kwa mtoto wa kike anapopewa mafunzo baada ya kuvunja ungo. Lakini kwa bahati mbaya sana kwenu wanaume, somo la kumjua mwanamke kwenye tendo la ndoa halipo, halipo kabisa. Wanaume wengi hawamjui mwanamke kwenye tendo la ndoa, wengi hawatujui. Wanawake tunateseka sana, hatufurahii tendo. Wanaume wengi mmetufanya kama mashimo, mnachimba tu, mnaweka uchafu wenu na kuondoka, mnatuacha na kiu zetu bila kutujali. Huyu Luke huyu, ukiacha siku ya kwanza ambayo ndiyo siku niliyomtongoza na kumpa penzi, hakuna siku nyingine yoyote mpaka tunaachana aliyoweza kunifanya nikajihisi nimeshiriki tendo na mwanaume. Usikose sehemu ya pili kesho saa 3 usiku.
Asante sana, pamoja sana. Nikashtuka, nikajiambia ina maana hili ndilo tatizo la Dr. Luke. Nikajiuliza ina maana tatizo hili ndilo lililompelekea huyu mama akafanya matukio yote aliyoyafanya. Nikajiuliza ina maana Dr. Luke kujifanya kwake kote kuwajua wanawake, kumbe hana shughuli. Yule mama akaendelea kusema, akasema hili tatizo sio tatizo lililonikuta mimi tu. Hili ni tatizo ambalo wanawake wengi sana wanakutana nalo. Tofauti yangu na wao, mimi sikukubali kulivumilia. Siwezi kufunika kombe mwanaharamu apite, wakati akipita arudi tena. Unajua sisi wanawake kwenye tendo tumekandamizwa sana sana, mnatutumia kama chombo cha kujistarehesha tu, hamjali starehe yetu. Kama ni tafiti katika hili nimeifanya miaka mingi sana. Leo kuna watu ni watu wazima, wamama na watoto wao, lakini ukiwauliza mara ya mwisho kufurahia tendo inavyostahili ni lini, watakwambia wameshasahau, hata hawakumbuki. Mimi wakati namtongoza Luke nilimueleza wazi na kutongoza leo siku ya mazishi ya mume wangu, kwa sababu mimi napenda sana kukunwa kila nitakapojisikia kuwashwa. Sasa siwezi kukaa bila mkunaji, nitafedheheka, na mimi sitaki kuwa mwanamke wa kila mtu. Huyu bwana alifurahi sana nilipomweleza maneno haya siku ile. Hakuamini kutongozwa na mwanamke mzuri kama mimi, tena kwa kuelezwa wazi kuwa na kutongoza kwa sababu siwezi kukaa bila kukunwa nitakapowashwa. Nilikuwa wazi kabisa siku ile, siku ile ile ya kwanza. Kidogo siku ile nilipompa penzi nilienjoy, lakini tangu siku ile furaha nikaachana nayo. Lino mwanangu, mimi nilimueleza wazi huyu bwana kuwa hunifikishi ninapostahili kufika. Nilijaribu kuwa wazi sana kwake, lakini haikusaidia. Nikamwambia siwezi kukubali kukosa raha kwa uzembe wako wa kutokujua kunipa hiyo raha. Nikampa sharti. Nilimueleza kuwa kama nitakaa mwaka mzima bila kupata raha ninayostahili kwenye tendo, basi sitokubali mwaka upinduke. Nitaitafuta hiyo raha popote nitakaposikia inapatikana. Na hii ndiyo ikawa sababu ya matukio yote manne niliyoyafanya ya kutongoza wanaume, matukio ambayo niliyafanya kwa uzembe wake. Nilifanya jitihada zote kuhakikisha mume wangu ananijua ili nifurahi. Wanasema mbwa unayemjua jina hakupi tabu. Nilijitahidi sana huyu bwana anijue jina, lakini wapi, haikusaidia. Sasa na mimi nina haki ya kufurahia hili jambo, jambo pekee ambalo Mwenyezi Mungu amelipa ladha ya utamu wa ajabu kuliko vitu vingine vyote hapa ulimwenguni. Kama Mungu amelibariki hili jambo utamu huu, ni haki yetu ya msingi kuupata utamu huu inavyostahili, kwa sababu mpaka Mwenyezi Mungu ametuumba na uwezo wa kuisikia raha na utamu uliotukuka katika lile tendo, maana yake tuna haki ya kupewa hiyo raha, huo utamu uliotukuka. Lino, hii shida ya Luke si shida ya Luke peke yake. Hili ni janga la wanaume. Wanaume wengi hamtujui wanawake. Kwanza hamjui tunataka nini kwenye tendo. Sijui aliyewaambia kujihangaikia nyinyi wenyewe mmalize mwendo ndiyo tendo, sijui ni nani. Ningempata huyu, ningemwambia wewe ndio uliyezika furaha ya wanawake wengi duniani. Huyu ndio aliyefanya wanaume mkaona kukawia ndio kukoleza, wakati kukoleza ni kufikisha, sio kukawia. Lino, mimi ni rika la mama yako, nilistahili kuwa na haya ninapozungumza na wewe kuhusu hili, lakini acha niseme ili ujue, ili uhakikishe hicho kitabu kitakachoitwa Dekio kiwe na yote haya ninayozungumza kwa faida ya wanawake. Unajua, mwanamke akiwa na uchu wa kufanya tendo anaitwa malaya, lakini uchu ni hali ambayo hata mwanaume anakuwa nayo, ni hali ya kimaumbile.
na si umalaya. Mimi nilikuwa na hiyo hali ambayo huyu Luke aliiona kama kasoro. Kwangu haikuwa kasoro. Mimi nilikuwa siwezi kukaa siku mbili zikapita bila kushiriki tendo, labda kama nitakuwa kwenye ada yangu, lakini vinginevyo nilikuwa siwezi. Nilikuwa napata hamu ya kushiriki tendo mara kwa mara. Kiuhalisia ile ilikuwa ni hali ya kimaumbile na wala haikuwa kasoro kama huyu bwana alivyokuwa akiona, na wala haukuwa umalaya. Umalaya ni kutaka kushiriki tendo au kushiriki tendo na wanaume tofauti tofauti. Lino mwanangu, siku hizi naona kwenye mitandao na kwenye mabaraza mbalimbali gumzo ni wanaume kupambana ili waperform vizuri kwenye show. Naona vinatajwa vyakula, vinywaji, kila kona vinanasibishwa na kuperform vizuri kwa mwanaume, lakini bado hata hii performance wanayoisema ndio ile ile, ni kuhangaikia kukawia tu. Hii dhana ya kuwa kukawia ndiyo kukoleza, sijui mtaifuta vipi, sijui. Lakini kuna kila haja ya kujua kuwa kukawia sio kukoleza. Kukoleza ni kufikisha. Mimi huyu baba alinitangaza kwa ndugu zake, kwa rafiki zake wote kuwa mimi ni malaya, siridhiki, napenda sana tendo, nina uchu, napenda sana wanaume, wakati sio kweli. Nilichokuwa nafanya ilikuwa ni kupigania haki yangu ambayo yeye alishindwa kunipa. Alinitangazia ubaya kwa kila mtu, kila mtu. Fikiria, mpaka waganga walijua ubaya wangu, ubaya ambao yeye ndio aliyenitangazia. Lino, mimi kama ningeweka wazi changamoto yake huyu, kama jinsi yeye alivyoweka wazi jitihada zangu za kutafuta haki yangu kuwa ndiyo changamoto zangu, angesha kufa huyu, kwa sababu ningekuwa nimemfedhehesha. Lakini mimi niliamua kuwa na kifua cha kike, kifua cha kuvumilia maumivu na manyanyaso ili tu heshima ya mume wangu isivunjike. Mimi nilifanya tafiti kabla hata yeye hajafikiria kufanya hii tafiti. Nilifanya tafiti ya kujua ni kwa nini wanaume wengi sana hawawajui wanawake, lakini nilichogundua ndio hicho: hamtujui kwa sababu hamkufundishwa. Hamkufundishwa kutuhudumia kihisia. Mmefundishwa kutuhudumia kimahitaji ya kawaida tu, mahitaji ya kimaisha, kula yetu, pakulala, mavazi na vitu kama hivyo. Hii dhana hii imefanya wanawake wengi sana tumeteseka. Na ubaya ni kwamba kila tunapohangaika kutafuta furaha na kuridhishwa, tunaonekana ni malaya. Tafiti yangu ilinipatia majibu mengi sana mazuri yenye kujitosheleza. Wanaume wengi mmetujua wanawake kwenye nyanja ya tendo la ndoa kwa stori za kuhadithiana na kwa picha na video za ngono ambazo huwa mnaangalia wakati wa balehe. Halafu baada ya hapo ni uzoefu tu wa kadiri mlivyokuwa mkikutana na mwanamke kwa ajili ya tendo. Hili ndiyo kosa kubwa sana lililofanyika. Nyinyi mmetujua kitotototo, sisi tumewajua kiutu uzima, sababu elimu ya kuwajua nyinyi kwenye nyanja ya tendo la ndoa tumepewa na mabibi zetu, tunawajua vizuri sana, na hii ndio imepelekea nyinyi mmekuwa watumwa kwa mwanamke. Wengi wenu mmekuwa malimbukeni wa wanawake. Hii imepelekea nyinyi mmekuwa ndiyo mnawahangaikia wanawake. Mnafanya hivyo kwa kuwa mnaridhishwa, mnakatwa kiu na wanawake. Ndio maana wanaume wachache wenye uwezo wa kukata kiu cha mwanamke kwenye tendo, wao ndio wanahangaikiwa na hawa wanawake. Wao ndio wanafanyiwa mambo ambayo yamezoeleka wanawake kufanyiwa. Lino, matokeo ya tafiti yangu na matokeo ya tafiti aliyoifanya Luke, nataka ndiyo yatengeneze kitabu cha Dekio. Nataka wanaume wajue wanawake inavyostahili. Wanawake wengi wanawajua wanaume, na ndiyo maana mafundi wanawake ni wengi kuliko mafundi wanaume. Nataka mwanaume akikisoma kitabu hiki ajue kila kitu kuhusu mwanamke, amjue mwanamke inavyostahili, azipate password za mwanamke. Kiasili mwanamke ana nati 7 ambazo zipo zinamsubiri mwanaume azifungue. Mwanaume akifungua 3 tu kati ya hizi 7, mwanamke anakuwa taabani, kaelemewa na raha. Sasa vipi kama wanaume watazijua zote 7? Simtatuua kwa raha? Lakini kwa bahati mbaya, wanawake walio wengi nati inayofunguliwa ni moja tu. Hizo nyingine hamzijui. Hamzijui. Mnatakiwa mzijue ili mtukomeshe. Mtukomeshe tutulie. Mwanamke anatulizwa kwa kukomeshwa, sio kuumizwa kwa ingia toka tu. Lino, wewe ni mwanangu, kuna mengi siwezi kuongea, nitaona haya niliyoyaongea, nimeongea tu ili uone ni jinsi gani maisha niliyoishi na Luke kwenye ndoa yalikuwa ndiyo maisha magumu zaidi kuwahi kuishi kwenye mahusiano. Lakini majibu ya tafiti yangu yatakwenda kukata minyororo iliyowafunga wanawake wasipate haki yao ya msingi, haki ya kustareheka kwenye tendo kama inavyostahili. Yule mama baada ya kusema vile akakaa kimya. Mule ndani wote tukawa tupo kimya. Moyoni nikajiambia dunia hii ina mengi sana ambayo hatuyajui. Yule mama akamuita Dr. Luke ambaye alikuwa bado ameinamisha kichwa chake kwenye meza yake ya ofisi. Dr. Luke akaitika, lakini huku kichwa chake akiwa ameendelea kukiinamisha pale pale kwenye meza. Yule mama akamwambia, nilikuambia Lino atakuwa ndiyo shahidi yetu. Sasa kamilisha maandiko ya tafiti uliyoifanya. Ukikamilisha nitayaomba. Halafu mimi pia nitakamilisha maandiko ya tafiti yangu ambayo kwa 90% yapo tayari. Baada ya hapo nitayaunganisha ili liwe andiko moja, andiko ambalo litaunda kitabu kitakachoitwa Dekio kama ulivyosema, kitabu ambacho kitakuwa kimejumuisha elimu na uelewa wa kawaida kabisa wa mwanamke kumjua mwanaume kwenye nyanja za tendo la ndoa na mwanaume kumjua mwanamke kwenye nyanja za tendo la ndoa. Ila sehemu kubwa ya kitabu hicho cha Dekio kitakuwa kimejikita zaidi katika eneo la mwanaume kumjua mwanamke kwenye nyanja ya tendo la ndoa inavyostahili, sababu elimu hii ndiyo iliyokosekana zaidi kwenye jamii zetu na hakuna pa kuipata. Huko inapopatikana inatolewa kimakosa, na matokeo yake tunakuwa na wanaume wengi wa binafsi, wanaume wanaojiangalia wao zaidi, wanaume wanaoamini kwenye kukawia na kukomoa. Dekio itakuwa ndiyo suluhisho la unyanyasaji wote wa kihisia za kimwili unaofanyika kwa wanawake. Naamini kwa kile nilichokipata katika tafiti niliyoifanya, basi wanawake wataenjoy sana, na malalamiko mengi yanayotolewa na wanaume kuhusu wanawake yatakwisha. Mara nyingi sisi huwa tunalalamika, tunakuwa na vitimbi, tunakosa adabu, hatuheshimu wanaume zetu kwa sababu hatutulizwi. Nilisema mwanamke anatulizwa kwa kukomeshwa. Sasa tusipokomeshwa hatutulii. Jamani, mimi nimemaliza. Yule mama alipomaliza, Dr. Luke taratibu akainua uso wake akasema, kwa hiyo hutonianika kwa watu kama ulivyosema. Yule mama akasema, nitatoa elimu kupitia kitabu cha Dekio. Dekio kitakuwa ndio ufumbuzi wa tatizo, na hiyo ndiyo maana ya tafiti. Tunatafiti ili tupate ufumbuzi na si vinginevyo. Kwa hiyo sitokutaja wala kukuanika. Dr. Luke akasema, sasa kwa nini ulifanya tendo na huyu kijana wakati hata yeye elimu ya yote haya? Kabla Dr. Luke hajaendelea, yule mama akamwambia, sijafanya tendo na huyu kijana, nilikueleza nilichokueleza ili kuiamsha akili yako, kwa sababu najua Udhaifu ulionao wa kutokumjua mwanamke uliifanya akili yako ikalala sana, lakini usijali, Dekio inakwenda kuwa suluhisho kwako na kwa wanaume wote walio kama wewe. Basi Dr. Luke akaniangalia kisha akaniambia, Lino, nitakulipa pesa yako kwa kazi uliyoifanya hata kama hatukuimaliza, lakini nikuombe ulichokisikia kuhusu mimi kiache hapa hapa. Nikamwambia usijali, nitafanya kama unavyotaka. Basi Dr. Luke akanipa pesa zangu na yule mama akanipa pesa zangu. Kila mmoja akanilipa kwa kazi niliyomfanyia. Ukawa ndio mwisho wa mimi kufanya kazi niliyopewa na Dr. Luke. Miezi 8 baadaye kitabu cha Dekio kikaingia sokoni. Kilikuwa ni kitabu kizuri sana, kilipendwa sana na wanaume. Kikawa ndicho kitabu kilichoongoza kuuzwa kwa mwaka ule na miaka 2 mfululizo, huku kikileta matokeo chanya kwenye matatizo yote yaliyokuwa yakisumbua wanaume kwenye tendo la ndoa. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya tafiti. Kwa yeyote atakayetaka kitabu cha Dekio, tutakileta hivi karibuni. Asante sana kwa kuifuatilia simulizi hii ya tafiti kuanzia mwanzo tulipoianza mpaka hapa ambapo tunafika ukomo wake. Nikushukuru sana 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 wewe ambao umeifuatilia, lakini nikukumbushe tu ya kuwa mwisho wa simulizi hii ya tafiti ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri sana. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix.